Lillah, yani ameacha jambo la haramu kwa ajili ya Allah, kaacha jambo la haramu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha lahu hasanatun kamila, huyu ana jema moja, huyu anapata jema moja. Mithlu man hamma zina, mfano yule ambaye amekusudia kufanya zinaa, akakusudia kufanya zinaa, thumma taraka ma'a alqudrati alayhi, kisha akaiacha zinaa pamoja na kuweza kuifanya, khaufa min Allah azza wa jal, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hii inaingia katika hadithi, man hamma bisayi'atin falam ya'malha, yule mwenye kutaka kufanya jambo ambalo ni la ovu, anataka kufanya jambo ovu lakini akawa hajalifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutibat lahu hasanatun kamila, kutibat lahu hasanatun kamila, ataandikiwa jema moja, ataandikiwa jema moja lililokuwa kamili. Yani ametaka kufanya sayia akaacha, anaandikiwa jema. Kutibat lahu hasanatun kamila au hasanatun wahida, ataandikiwa jema moja. Lakini ameachaje? Kivipi alivyoacha? Yani ametaka kufanya kisha tadhakkara Allah, akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha. Sasa pale alipoacha, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemlipa, kwa sababu taraka lillah, ameacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alqismu athani, sehemu ya pili, man taraka almuharrama ajzan anhu, ni yule mwenye kuacha jambo la haram lakini sio lillah, bali kashindwa. Ameacha jambo la haram sio kwa ajili ya Allah, bali kashindwa. Fa'ala alasbaba, amefanya zile asbab za kuweza kulifanya jambo la haramu, illa annahu ajaza anhu, isipokuwa yeye ameshindwa kulifanya hilo jambo la haramu. Fahadha yu'ta hukmu alfa'ili, huyu anapewa hukumu ya yule aliyefanya, huyu anapewa hukumu ya yule aliyefanya. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, alqatilu walmaqtulu fi an-nar, aliyeua na aliyeuawa wote wataingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu aliyeua alikuwa na nia ya kuua, na aliyeuawa na pia naye alikuwa na nia ya kumuua mwenzake. Fa'uti hukmuhu, wote hawa hukumu yao ikawa ni moja. Huyu aliyeuawa akapewa hukumu ya yule aliyeua. Na mfano mwingine ni mfano wa wale watu wanne, matajiri wawili. Tajiri mmoja ana mali, tajiri ana mali lakini anazitoa fi sabilillah, na tajiri mwingine ana mali anaitoa fi sabili shaitani, anazitoa katika njia ya shaitani. Na kuna maskini wawili. Maskini mmoja anatamani awe kama yule tajiri ambaye anatoa mali yake fi sabilillah, akasema lau kama ningekuwa tajiri basi na mimi mali zangu ningezifanyia kazi, ningezitumia kama tajiri yule, kwa maana ningezitoa katika njia ya Allah, katika mambo ya kheri, kujenga mabarabara, kujenga misikiti, kujenga madrasa, kuwalipa walimu wa madrasa, maimamu, maustadhi, kuwalia mayatima, wama ila dhalika, mambo kama hayo. Kwa maana anatamani angezitoa mali zake katika kheri. Huyu hukumu yake ni hukumu ya yule tajiri katika ujira. Na mwingine anatamani leo kama ana mali angeitumia katika israf, katika njia ya sheitani. Tumefahamiana ya ikhwata? Naam. Basi huyu pia hukumu yake ndio hiyo. Huyu hukumu yake ni ya huyo huyo tajiri, kwa maana naye atapata madhambi kama yule tajiri aliyetamani kuwa kama yeye. Atapata madhambi kama yule tajiri. Raithum kaifa? Kwa nini? Kwa sababu nia, hukumu yake ni kama hiyo. Ndio maana Mtume alisema alqatil wal maqtul fi nnar, aliyeua na aliyeuawa wote motoni. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliyeua pia innahu arada qatla sahibihi, na yeye alikuwa na nia na ametaka kumuua mwenzake.
Alqismu athalith, tarkul muharram. Tarkul muharram ni kule kuacha haramu, au taraka almuharram li'annahu lam yakhtur fi balihi, kwama ameacha jambo la haramu lakini halijaingia katika akili yake kulifanya, yani hajafikiria kufanya jambo la haramu, hajafikiria kabisa kufanya jambo la haramu. Taraka almuharram li'annahu lam yakhtur fi balihi fi'la dhalik, li'annahu lam yakhtur fi balihi fi'lu dhalik, kwa sababu yeye haijaingia katika akili yake kulifanya hilo jambo la haramu. Walam yufakiru fihi, na wala hajafikiria kufanya jambo la haramu. Fahadha la yuthabu wala yuaqab, huyu hapati thawabu na wala hapati madhambi kwa sababu yeye hajafikiria. Raait, fahadha salimun, huyu amesalimika. La gharibun wala ghanimun, yeye hagharamiki kwamba ana madhambi na wala hapati ghanima kwamba atakuwa ni mwenye kupata thawabu. Kwa nini? Li'annahu lam yufakir fi dhalika, yeye hajafikiria hilo. Kwa huyo ndio mukhtasar wa mtu ambaye anakuwa ameacha kufanya jambo la haramu. Kisha Imam Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala ameleta hadithi an Abi Bakrah Nufay ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha iltaqa al-muslimani bisayfayhima, ikiwa Waislamu wawili watakutana kwa mapanga yao mawili, silaha zao, falmaqtulu falqatil walmaqtulu fi an-nar. Qultu ya Rasul Allah hadha alqatil fama balu almaqtul? Qala innahu kana harisan ala qatli sahibihi, muttafaqun alayh. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatu ar-rajuli fi jama'atin, swala ya mtu katika jamaa. Salatu ar-rajuli fi jama'atin, swala ya mtu katika jamaa, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja, kwamba swala yake hiyo inazidi katika ujira swala yake anayoiswali sokoni, au nyumbani kwake, bid'a wa 20 daraja, daraja 20 na bid'a ni kati ya 3 na 9, ma baina 3 wa 9, ni kati ya 3 na 6, kwa maana 20 na ima 23 au 29 au ma ila dhalika. Wadhālika anna ahadakum, angalia faida hapo, wadhālika anna ahadakum, na hivyo kwa sababu mmoja wenu, idha tawaddaa fa ahsana alwudu'a. Angalia faida za mtu, yani kutoka nyumbani kuelekea masjid. Kuna fawaidi nyingi hapo, fawaidi za mtu kutoka nyumbani kuelekea masjid. Wadhalika anna ahadakum, na kwa sababu hakika mmoja wenu, idha tawaddaa, akitawadha, fa ahsana alwudu'a, akatawadha vizuri, thumma ata almasjida, kisha akaenda msikitini, la yuridu illa salah, hataki huko msikitini isipokuwa swala. Yani kilichomtoa nyumbani kuelekea msikitini ni swala. La yanhazuhu illa salah, hakuna kilichomsimamisha kutoka nyumbani kuelekea msikitini, au hakuna kilichomtoa kutoka nyumbani kuelekea msikitini isipokuwa swala. Lam yakhtu khutwatan, hatopiga hatua yoyote, illa rufi'a lahu biha daraja, isipokuwa atanyanyuliwa kwa daraja hiyo, atanyanyuliwa kwa hatua hiyo daraja, atapanda daraja. Wa khutta anhu biha khati'a, na atafutiwa